Bwana Msikasi, mambo vipi?
E bwana, poa kabisa, poa.
Kama kaa.
Mungu anasaidia.
Kitambo sana mzee wangu.
Ni kweli mambo ya mjini si yalivyo, lazima tuingilie huku tutokee huku. Ndio ili upate riziki.
Tumetoka kushuhudia juzi moja kati ya interview ambazo alizifanya na waandishi wa habari, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally akitoa orodha ya wachezaji ambao anataka kuwaaga kwa heshima ambao walifanya makubwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini waandishi wa habari wakamuuliza swali, kuna mchezaji ambaye haujamtaja lakini amefanya makubwa na amekaa kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wakimaanisha Zimbwe Junior Tshabalala ambaye kwa sasa ni mchezaji wa Yanga. Hili kwako wewe kama shabiki wa Simba, kwako limekaja? Ahmed Ally alikuwa sahihi kwa kuwaaga wachezaji wawili ambao ni wakongwe ndani ya Simba na kumwacha huyu wa sasa ambaye amefanya makubwa, licha kwamba wote walifanya makubwa kwa sehemu yao?
Hizo ni kauli za msemaji na zimekaa katika harakati za kiutani, japokuwa hazipo kwenye swala la utani. Unajua, anaposema kuwa namuaga mchezaji kwa heshima ni jambo zuri, lakini pia je, huyo mchezaji umemuaga katika mantiki ipi? Je, ni wakati wake sahihi wa kumuaga? Mone tunaposema kuwa tunamuaga, tumepanga kumuaga John Bocco na Mkude Jonathan, sio kitu kibaya, ni wachezaji wetu wamefanya makubwa ndani ya Simba, lakini je, why leo? Na kwa nini kwa nataka kuaga hao, kwa nini usimuage na Zimbwe? Muone, nitakurudisha nyuma kidogo. Kwa nini basi usimuage na Manula ambaye kaondoka msimu huu? Muone, kwa hiyo maana yake wale anataka kumuaga, anataka kuaga hao sio kwa sababu ya kuwaaga kuwatengenezea heshima, bali anataka kuwaaga wale kwa sababu ya mikwaruzano ya kibiashara tuseme, yani kwa sababu Simba na Yanga wenyewe wanavyofanyiana dhihaka, hawafanyani dhihaka katika njia nzuri, kwamba kwa sababu ya labda kwa sababu ya Simba kafanya jambo zuri basi Yanga msifie, au Yanga kufanya jambo zuri Simba amsifie. Kwa hiyo maana yake utaona kwamba Mohamed Ally, Mohamed Hussein kwamba leo hii hatuwezi kumwaga kwa sababu yuko Yanga. Muone huyo Bocco wanataka kumwaga kwa sababu na Bocco aliondoka msimu huu, Bocco ameondoka kutoka msimu uliopita. Kama tunataka kumwaga, tungemwaga msimu uliopita. Tunaona wachezaji wengi wanavyoagwa mechi moja kabla inaandaliwa mechi kwa ya hisani kwa ajili ya kuaga wachezaji. Mbona wakati tuliamua kuaga wale tungeaga hivyo, na hata huyo Mkude siku aliondoka Simba tulitaka kumwaga sasa siku ya Simba Day, kwa sababu alipewa jezi namba 20 muone pale Yanga tukashindwa kumwaga. Why tumwage leo? Haya ni mambo ya kibiashara na ni mambo ya kuadhi yake wachezaji wetu na kuwashusha brandi zao. Kati kwa hamna haja ya kuwaaga, basi tuachane nao kabisa, tusiwaage. Lakini ukitaka kumwaga mchezaji mwage kwa heshima. Juzi tumeona.